Alaikum salam warahmatullah. Alaikum salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida qalilan ma tashkurun. Qul huwa alladhi dhara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Wa yaquluna mata hadha al-wa'du in kuntum sadiqin. Qul innamal ilmu 'inda Allah wa innama ana nadhirun mubin. Falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhu alladhina kafaru wa qila hadha alladhi kuntum bihi tad'un. Qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iya aw rahimana faman yujiru al-kafirina min 'adhabin alim. Qul huwa ar-rahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna fasata'lamuna man huwa fi dalalin mubin. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Qul huwa alladhi ansha'akum, sema ewe Mtume, huyo Allah ndiye aliyewavumbua nyinyi akawawekeni hapo ardhini, alafu mnaabudia vyengine. Wajaala lakum as-sam'a wal absara wal afida, na Allah ndiye aliyejalia kwenu masikio, macho na nyoyo. Mmepewa hawasi, lakini pia hamzitumii vizuri. Qalilan ma tashkurun, wachache sana kati yenu ndio wanaoshukuru. Au tafsiri nyingine husemwa qalilan ma tashkurun, shukurani yenu ndogo sana, mnashukuru kidogo. Qul huwa alladhi anshaakum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida, ai maana yake qul lahum ya Muhammadun, ewe Muhammad waambie watu, Allahu jalla wa ala, Allah aliyetukuka na mwenye cheo cha juu kuliko wote, huwa alladhi awjadakum min al-adami, yeye ndiye aliyewavumbua, hamkuwepo. Hivi mkijiona mpo, yeye ndo kawaleta. Wa an'ama alaykum bihadhihi ni'am, pamoja na kuwaleta amewaneemesha kwa neema hizi, as-sam'a walbasara walaqla, amekujalieni mna uwezo wa kusikia na mna uwezo wa kuona na mna akili mna nyoyo ambazo zina mazingatio. Wa khussa hadhihi aljawarihi bidhikri, vimetajwa viungo hivi muhimu vitatu, ingawaje binadamu wana vitu vingi katika neema alizoumbwa nazo. Liannaha adatu lilmi walfahmi, hizi nyenzo tatu ndizo zinazotumika kumsaidia mwanadamu kuongeza maarifa ya elimu, ufahamu wa mambo, kuzingatia, kutoa maamuzi. Anasikia akiambiwa, anaona vilivyoumbwa na ishara za kimaumbile, na ana moyo au akili inayomfanya achanganue mambo. Na ndiyo tofauti yake binadamu na viumbe wengine wasiokuwa na akili. Lakini pamoja na neema zote mlizoumbwa nazo hizi, qalilan ma tashkurun, Qallama tashkurun, shukurani yenu ndogo sana. Qallama tashkuruna rabbakum, shukurani yenu kwa Mola wenu ni ndogo sana. Ala ni'amihi allati la tuhsa, pamoja na neema zake alizowaneemesha ambazo hata mkiambiwa mzihisabu hamuwezi kujua hisabu yake, idadi yake. Qala Tabariyu, kasema mwanawachuoni huyu At-Tabari, qalilan ma tashkuruna rabbakum ala hadhihi ni'ami, shukurani yenu kwa Mola wenu kwa ajili ya hizi neema zilizoorodheshwa hapa ni ndogo sana. Mmepewa neema nyingi, lakini shukurani yenu ndogo sana. Allati an'amaha alaikum, neema ambazo Mola wenu amekuneemesheni nazo. Mmepewa neema, lakini shukurani yenu kwa neema hizi ni ndogo sana, neema ambazo Mola wenu amekupeni au amekuneemesheni nazo. Qul, waambie ewe Mtume, huwa alladhi dharaakum fil ardi, huyo Allah ndiye aliyewaweka nyinyi hapa katika ardhi. Khalaqakum wa katharakum, amekuumbeni Allah na halafu anakufanyeni wengi kwa kuzaliana. Fil ardi, katika ardhi hii. Wa ilaihi tuhsharun, lakini duniani ni mahala pa mpito. Leo mko hapa, lakini kuna siku mtakusanywa nyote mbele yake. Ilaihi wahduhu, kwake yeye Allah peke yake. Marji'ukum, ndiko kwenye marejeo yenu. Mkiondoka hapa mnarudi kwake. Lilhisabi waljazai, kwa ajili ya hisabu na malipo. Sasa hapa mnayachafua mambo, mkifika huko nyi mtakuwa wageni wa nani? Hapa mnasema hamumtambui Mungu mmoja, siku ya kuonana naye ambapo mamlaka ya siku hiyo anayo yeye peke yake, mtakwenda kufanya nini? Qul, sema ewe Mtume, huwa alladhi dharaakum fil ardi, Allah ndiye aliyewavumbua nyinyi akawaweka katika hii ardhi. Bimaana khalaqakum wa katharakum fil ardi, amekuumbeni na akakufanyeni mko wengi katika hii ardhi. Wa ilaihi tuhsharun, na kwake mutakusanywa siku moja. Ilaihi wahdaha, kwake Allah peke yake. Marji'ukum lilhisabi waljazai, ndiyo marejeo yenu kwa ajili ya hisabu na malipo. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, alafu watu ni wadadisi, wanahoji, wanauliza hiyo siku ya kurudi kwa Mola wetu iko lini? Tumesikia zamani stori hizi tangu wazazi wetu, mababu na mababu, kiama kipo karibu, kiama kiko karibu, mbona hakifiki? Wayaquluna, na wanasema watu kwa njia ya kukaidi au kukataa kwamba hizi habari tunatishana tu, lakini si kweli. Wanasemaje? Wayaquluna, wanasema mata hadha alwa'du, hii miadi ya kuja siku ya kurudi kwa muumba wetu iko lini? In kuntum sadiqin, kama haya mnayodai ni kweli, lini itakuwa habari hiyo? Yani yaquluna mata yakunu alhashru waljazau, huku kukusanywa watu mbele ya muumba wao na wakalipwa walioyafanya duniani kutafanyika lini? Zoezi ambalo alladhi taadunana bihi, zoezi ambalo unatuahidi kwamba litatokea, litakuja lini? In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi kwenye madai yenu haya ni wa kweli, tupeni siku. In kuntum sadiqina fima tukhbirunana bihi, Kama nyinyi kwa mujibu wa imani yenu ni wa kweli kwenye haya mnayotuhubiria, basi tupeni siku yake, tarehe gani, mwaka gani, saa ngapi itakuwa ni kiyama. In kuntum sadiqina fima tukhbiruna bihi min majii saati wal hashri, ikiwa nyinyi ni wa kweli kwenye haya mnayotuhabarisha, mambo ya kuja kwa kiyama na kukusanywa watu mbele ya Mola wao kwa ajili ya hisabu na malipo. Wa hadha istihza'un minhum, hii ni lugha ya istihzai, wanafanya kejeli. Akilini mwao wanaona hakika ili jambo ni uongo na hakuna. Kwa nauliza haya lini itakuwa? Qul, waambie ewe Mtume, innamal ilmu inda Allah, hakika ya elimu ya kiyama kinakuja lini, hii iko kwa Allah mwenyewe peke yake, hakuna mtu anajua. Qul lahum ya Muhammadun, waambie watu wako ewe Muhammad, ilmu waqti qiyami saati, elimu ya wakati wa kusimama kiyama, wa waqti aladhabi inda Allahi taala, na wakati wa waliokosea kuadhibiwa, elimu hii anayo Allah mwenyewe. La ya'lamuhu ghairu, hakuna yoyote anayejua elimu hii ila yeye mwenyewe peke yake. Kwa hiyo suala hilo halina jawabu kwa kiumbe yoyote, na husemwa katika aya kadhaa za Qur'ani. Kwa mfano kwenye Suratu Naziati Allah kasema, wayasalunaka ani saati ayyana mursaha, watu wanakuuliza kuhusu kiyama kitatia nanga lini, yani kitafika lini, kitatokea lini. Jawabu yake Allah akasema, fima anta min dhikraha, wewe ndiyo mtume, lakini ya kuhusu nini kujua habari ya kiyama? Si kazi yako. Kwa hiyo hata wakiuliza watu wote duniani kiyama lini, suala hilo halina jawabu, hakuna kiumbe anajua. Na kwenye sura ya 7 pia, Suratul A'rafi, Allah anasema wayasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza watu kuhusu kiyama kitatia nanga lini, kitafika lini. Qul innama ilmuha inda rabbi, waambie elimu ya jambo hilo iko kwa Mola wangu. La yujalliha liwaqtiha illa hu, hakuna yoyote anayejua wakati wa kuja kwa kiyama ila yeye Mola wangu peke yake. Thaqulat fi samawati wal ardi, jambo hili ni gumu na zito kujulikanwa na yoyote mbinguni na ardhini. Hakuna kiumbe wa mbinguni katika malaika anayejua, wala hakuna kiumbe wa ardhini anayejua. Anajua muumba mwenyewe peke yake. La taatikum illa baghtatan, siku ya kuja hampewi notice, hampewi taarifa. Hakiji kiyama ila ghafla tu, mtashtukia tu. Yasalunaka kaannaka khafiyun anha, wanakuuliza wewe masuala haya kama wewe ndo dhamana wa hilo jambo, wewe unalijuaje? Qul innama ilmuha inda Allah walakinna akthara nnasi la ya'lamun, waambie elimu ya kiyama iko kwa Allah mwenyewe, lakini watu wengi hawajui hivyo, ubishi tu kwenda mbele. Kwa hiyo suala la wakati gani kiyama kitakuja, mwaka gani, mwezi gani, tarehe ngapi, saa ngapi, masala haya elimu yake iko kwa Allah mwenyewe peke yake. La yaalamuhu ghairu, hakuna anayejua jambo hilo ila yeye tu. Wa innama ana nadhirun mubin, mimi mtume ni mwonyaji tu, kazi yangu kukufikishieni taarifa, indhari. Zaidi ya hapo sijui kitu, siwezi kitu. Wa innama ana nadhirun mubin, ay wama ana illa rasulun mundhirun, sikuwa na jukumu la ziada kwenu isipokuwa mimi ni mjumbe hufikisha ujumbe niliotumwa kwenu. Mundhirun, mimi ni mkhofishaji, ninakutahadharisheni na mambo mabaya magumu yaliyowakabili huko mbele, ili mchukue tahadhari. Mkichukua tahadhari kwa faida yenu wenyewe, mkizembea ni kwa hasara yenu wenyewe.
Zaidi ya hapo sina jengine la kuwafanyia. Ukhawifukum adhab Allahi, ninakukhofisheni na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imtithalan li amrihi, na ninafanya hivyo kwa sababu kaniagiza, ninatekeleza amri yake. Kaniambia niwahofishe na siku ya Kiyama, ninafanya hivyo. Mkiamini msipoamini, hii sio kazi yangu. Thumma akhbara taala, halafu katika aya zinazofuata anatuhabarisha Allah mtukufu an hali lmushrikina fi dhalika alyaumi alasib, hali ya watu washirikina wanaoshirikisha hapa duniani, siku hiyo ya Kiyama watakaporejea itakuwaje hali yao? Allah ndo anatujulisha. Faqala, akasema, falamma raauhu zulfatan. Inazungumzwa jambo kama lishatokea lakini halijatokea, lakini hii ndo lugha ya Qur'ani. Jambo likizungumzwa kwa kitenzi kilichopita humaanisha ni uhakika liko hivyo na si vinginevyo. Falamma raauhu zulfatan, watakapokuja kukiona kiyama kishafika, na wao wamekanusha hakuna kufufuliwa, watakapoona weshafufuliwa na kiyama kipo. Siat wujuhu alladhina kafaru, zitachukia nyuso za makafiri, yani nyuso zao zitakuwa katika hali mbaya. Sasa hivi wana mdomo mrefu, wana hoja nyingi wanazozitumia kukataa kuwa hilo jambo hakuna, lakini siku watakapoona washafufuliwa, na ile siku waliosema hakuna wakakuta ipo ishafika. Siat wujuhu alladhina kafaru, nyuso za makafiri zitakuwa mbaya, zitakuwa mbaya kwa sababu ya hofu au woga, majuto. Kila mtu atajisikitikia nafsi yake kwamba sikufanya jambo la busara, kukanusha kitu ambacho kiko nje ya uwezo wangu, au kumkanushia jambo yule mwenye uwezo wa kila kitu na keshafanya alivyoahidi. Kuadhirika ndo kutaka kuwafanya wawe na nyuso mbaya. Dhaharat ala wujuhihim athara listiyabi, dhaharat ala wujuhihim, itadhihiri juu ya nyuso zao atharu stiya, athari za yale masikitiko yao. Kila mmoja anajisikitikia, anajuta. Faalatha alkaba walghamma walhuzna, juu ya nyuso zao patakuwa na haya mambo: alkaba, uoga wa kwamba mimi nimeangamia, kuanzia sasa na kuendelea sina kheri yoyote nitakayopata. Walgham, kwa hiyo watakuwa wanajaka moyo, ule msongo wa mawazo unaoambatana na vitu vibaya vibaya vyote, uoga, masikitiko, mtu atakuwa na ghamu, moyo hautokuwa sawa. Walhuzna, alafu watakuwa wanasikitika, wanajuta, wanasikitika. Kwa hiyo athari ya hisia walizonazo itajitokeza usoni. Uso ndo wanasema watu mapokezi. Ukimwangalia tu mtu unaambia mbona leo umekasirika, ukiona ishara ya hasira. Mbona leo uko mnyonge, uso unasema kwamba leo huyu jamaa hakuamka vizuri, mnyonge sana. Acha mawazo hayo, kwa sababu unamuona usoni kwake ni mtu mwenye severe thinking. Kwa hiyo uso utakuwa umepewa, umebebeshwa vitu vingi ambavyo ni hisia ya huyu muhusika mwenye uso, alama ya anavyovihisi inaonekana usoni. Wa ghashiyaha dhulla walinkisari, atakuwa kagubikwa na udhalilifu na kuvunjika moyo.
Atakuwa kavunjika moyo kabisa, mimi sitegemei kupata kheri yoyote hapa leo. Lakini hayo mambo anakuwa kayatayarisha mwenyewe. Sasa hana wa kumlaumu, ndo atakuwa anajisikitikia tu. Qala fil bahri, anasema shekhe aliandika tafsiri ya Al-Bahri Al-Muhit, siat wujuhu alladhina kafaru, ai maana yake saat ru'yatul adhabi wujuhahum, nyuso zao zitakuwa mbaya kwa sababu wanaona adhabu. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin wa burrizatil jahimu lilghawin. Wakishafufuliwa na wakasimama kwenye uwanja wa hisabu kwa ajili ya malipo, pepo itawekwa karibu kwa wale watu wacha Mungu, watu wenye kheri zao, kila watakakoangalia wanaona pepo. Ni matumaini, ishara njema kwao. Lakini kwenye uwanja huo huo watu wenye makosa, kila atakapoangalia yeye anaona moto, anajua sasa nikiondoka hapa ninaenda mule. Kwa hiyo kitendo cha nyuso zao, macho yao kuona adhabu ndicho kitakachowanyima raha, na kule kunyimika raha ndo kutadhihiri usoni. Unamjua huyu mtu kachanganyikiwa, hayuko sawa, kwa sababu ya yale ambayo anaona na akili yake inamthibitishia hichi unachoona sio utani, ni kweli. Wa dhahara fiha suu walkaaba, na itadhihiri kwenye uso ubaya, zile alama mbaya zitadhihiri usoni na hali ya mtu kuvunjika moyo na kujisikitikia. Yani ana hakika mimi ninanyongwa leo. Sasa mtu anayehakika nimehukumiwa kunyongwa na akajua kwamba kunyongwa kupo kweli, basi utamwangalia usoni kwake, hata akipewa chakula kizuri hakiliki, hawezi kula. Kaman yusaqu ila alqatli, ndio shekhe anavyosema hiyo alkaaba, alama mbaya usoni. Kaman yusaqu ila alqatli, kama mtu anayechungwa kwenye eneo la kufia. Huyu kahukumiwa anyongwe mpaka kufa, ndo anapelekwa sasa kwenye kunyongwa. Hali yake inakuwa hivyo mtu. Wakila, pamoja na kwamba nyuso zao mbaya na akili zao zimechafuka kwa fikra tofauti tofauti, wakila, wataambiwa watu kama hao, hadha alladhi kuntum bihi tad'un, haya ndo yale mlokuwa mnayadai. Manake wanauliza mata hadha alwa'd, hicho kiama kiko lini? Wanauliza mata taqumu saa, lini kiama kitasimama? Wengine wamesema faatina bima taiduna in kunta mina sadiqin, hicho unachotuahidi katika adhabu lete basi. Yani wanaharakisha huyo mwenye dhamana ya adhabu, wanamuharakisha, lete hiyo adhabu, lete kama unayo. Sasa siku hiyo ikifika, ndo wataambiwa zile kauli zenu za jeuri mlizokuwa mnakariri mara kwa mara kuhimiza, kufundisha, adhabu yenyewe ndo hii. Hadha alladhi kuntum bihi tad'un, kile mlichokuwa mnadai ndo hiki. Kule duniani mlidai hamkupewa, mpaka mkawa mna uhakika si kweli, tunadanganywa. Sasa uthibitisho wake kile mlichokuwa mnadai leo ni hiki. Hadhihi naru, huu ndo moto, allati kuntum biha tukadhibun, ambao duniani mlikuwa mnaukadhibisha. Afasihrun hadha, je, huu ni uchawi? Tuseme mnafikiria mnafanyiwa kiini macho leo? Am antum la tubsirun, au hamuoni kama huu ni moto? Islauha, sasa ingieni humu, huu moto na nyinyi ingieni humu. Fasbiru au la tasbiru, tena mkeshaingia humo mvumilie msivumilie, munyamaze kimya, mpige kelele, sawaun alaikum, vyovyote mtakavyoamua kufanya ni sawa tu, lakini humu mnaingia. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, leo mnalipwa matokeo ya kile ambacho duniani mlikuwa mnafanya. Kila ukiambiwa usishirikishe unasema nimemkuta na babangu kafanya. Usidhulumu, unasema nani asiyedhulumu dunia hii, ukadhulumu. Kwa hiyo yale ulioambiwa ukifanya hivi utapata hichi, duniani hukuamini. Sasa leo ndo siku ya malipo, yale ambayo hukuamini ndo haya. Waqila hadha alladhi kuntum bihi tad'un, wataambiwa haya ndiyo yale mliyokuwa mnadai. Yani waqalat lahumul malaikatu tawbihan wa tabkitan, malaika wa Allah watakuwa wanawaambia watu wabaya ambao wamehukumiwa adhabu, watawaambia maneno ya kuwakejeli na kuwakatisha tamaa. Taubikhan ni kuwakejeli au kuwabeza, watabkitan na kuwakatisha tamaa kwamba msitegemee kupata kheri yoyote leo. Hadha alladhi kuntum tatlubunahu, hili mlilohukumiwa ndo lile mlilokuwa mnalitaka, mnalitafuta, mnalihimiza fi dunia, mlipokuwa kwenye anga zenu duniani. Kwa mnasema adhabu iko wapi? Mbona haijaja? Imekwama wapi? Ma yahbisuhu, kimekwamishwa na nini hicho kiama? Wasastajiluna stihzaan wa takdhiba, mlikuwa mnakiharakisha kije kije kwa njia ya kukejeli na kukataa kwamba hilo jambo hapana. Sasa leo ndo mnathibitishiwa ukweli wake, lile jambo lipo na ndo hili hapa mbele ya macho yenu. Qul, sema ewe Mtume, araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya au rahimana. Walikuwa wanamwombea Mtume afe wapumzike na maudhi yake, na Mtume akaambiwa haya yasikushtue, kila mtu atakufa. Na ziko aya nyingi zimemwambia Mtume, mfano wake katika Suratu Zumar, innaka mayitun wa innahum mayitun, wanakuombea kufa, wewe kufa unakufa tu, hakuna aliyeletwa hapa akae milele. Innaka mayitun, wewe Mtume ni maiti, yani unaenda kufa. Kwa hiyo wao wala wasijivune kukuharakishia wewe kufa. Kufa unakufa, lakini na wao hawabaki. Wa innahum mayitun, na wao watakufa vile vile, nyote mtakufa. Lakini kufa sio mwisho wa safari, kuna mambo huko mbele ndo mnayohimizwa mjiandae nayo. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun, halafu siku ya Kiyama mtakwenda kuwa na husuma mbele ya Mola wenu, mtateta kidogo, mtagombana, mtachongeana. Qul, sasa sema wewe Mtume, araaitum, kwani nyinyi mnaonaje? Nyinyi ambao kila mnachoambiwa hamuamini, mnaonaje? In ahlakani Allahu wa man ma'iya, ikiwa mimi na wale walio pamoja na mimi, mimi na wale walionikubali, mimi na wale wanaonifuata, Allah akatuua tukafa sote, nyie mkafurahi. Swali la msingi liko hapa. Qul, sema ewe Mtume. Anafundishwa na Mola wake awaambie wale wapinzani wake wanaomuharakishia kufa. Araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya, mnaonaje kama Allah ataniua na walio pamoja na mimi tukafa sote, au rahimana, au akaturehemu, akatuua au akaturehemu, tuondoke katika dunia, mbakie nyinyi. Au kwa sababu tunahimiza mambo ya Allah na nyinyi tunakuamrisheni mtende mambo ya Allah, sisi tumetenda, nyinyi mmekataa. Sasa ikiwa Allah sisi katurehemu, hata baada ya kufa tuko kwenye rehema zake. Nyinyi hapa duniani mnampinga, mnamkanusha, mkirudi kwake nyinyi wageni wa nani? Faman yujiru lkafirina min adhabin alim, sendo tushamkubali anayoyaagiza, tunatenda hata tufe, lakini kama Mola wetu katurehemu baada ya kufa, Faman yujiru lkafirin, nani atakayewaokoa makafiri? Yale ambayo sisi tumeonywa ili msifanye, anayefanya nitamuadhibu, tumejizuia. Na yale yaliyosisitizwa fanyeni hili ndilo analotaka Mola wenu, tumefanya. Mambo ambayo nyinyi mnakataa, mnaenda nayo kinyume. Ikiwa Mola wetu katurehemu, nyinyi mnopingana naye mnafikia wapi? Faman yujiru lkafirina min adhabin alim, nani atakayewaokoa makafiri akawasalimisha na adhabu inayouma? Yani, qul ya Muhammadu lihaulai lmushrikin, ewe Muhammad, sema uwaambie hawa washirikina, alladhina yatamannawna halakaka, ambao wanatamani ufe, wale wanaokukimbizia kifo, waambie hivi, akhbiruni, hebu nitambulisheni, nipeni habari, nyinyi wenzangu munaonaje? Akhbiruni, naambieni, in amatani Allahu wa man maiya, ikiwa Allah atanifisha mimi na waumini wanaonifuata, minal mu'minin, katika waumini. In amatani Allahu wa man maiya minal mu'minin, ikiwa Allah atanifisha mimi, nife mimi na wale wanaonifuata katika waumini, au rahimana, au akaturehemu Allah mola wetu, bitaakhiri ajalina, kwa kutucheleweshea muda wa kufa kwetu, tukawepo kwanza, iwe tumekufa au Allah akatuakhirishia kifo tukabakia kidogo kuendeleza kufanya yale anayotuhimiza kufanya. Faman yujiru lkafirin, wale wanaokufuru kabisa wakamkana huyo Allah, sisi ndo tunajipendekeza kwake, tunanyenyekea kwa kufata maagizo yake, ikiwa tutakufa mapema au akatuchelewesha. Nyinyi mnopingana naye mnaonaje? Nyinyi mnopingana naye, faman yujiru lkafirina min adhabin alim, nani atakayewaokoa mbele ya Allah makafiri akawasalimisha na adhabu inayouma? Faman yahmikum min adhabi llahi lalim, nani atakayewahami nyinyi akawalinda akawasalimisha na adhabu ya Allah inayouma? Sisi ndo tunatekeleza maagizo yake ambayo nyinyi mnakataa, halafu bado mnatuona sisi maadui, mnatamani tufe. Sasa ikiwa tutakufa au Allah akatubakisha kwanza, tukaendelea kufanya yale ambayo tunasema yanatoka kwake, nyinyi mnaopinga na mshaambiwa mkipingana na Mola wenu atawaadhibu. Nyinyi mnaopinga ambao na nyinyi pia mtaondoka, atawaokoa nani na adhabu ya Allah inayouma wakati hamumwamini na hamumtii? Wa wad'u lafdhi alkafirin, kwenye aya kuna tamko man yujiru lkafirin, hakusema man yujiru alladhina kafaru, man yujiru lkafirin, ism fa'il. La tamko hili iwadhan ani dhamiri, Allah hakutumia dhamiri kwa kusema man yujirukum au man yujiruhum, kataja hasa jina lenyewe la wale wahusika. Hakusema man yujirukum, nani atakuokoeni nyinyi, kasema man yujiru lkafirina, nani atakayewaokoa makafiri. Tashnian wa tasjilan alaihim bilkufri. Lugha iliyotumika likatajwa jina lao la wasifu wa miamala wanayofanya ni kuwaumbua kwamba hawa sio watu wazuri, kama ilivyosema kwenye Suratul Bayina, ulaika hum sharrul bariya innal ladhina kafaru min ahli lkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya, wale wanaokufuru katika watu wa kitabu na washirikina Mwisho wao ni kwenye moto wa Jahannam, kwa sababu hawa ni viumbe wabaya katika viumbe aliyowaweka Allah kwenye ardhi yake hii. Kwa hiyo kawataja kwa jina hilo, tashnian wa tasjilan alaihim, anawaumbua na anawasajili kwamba hawa ndo makafiri, ni viumbe wameumbwa, wameneemeshwa, lakini wanapingana na muumba wao, hawaelewani naye, wamekaa katika nafasi ya uadui, mpaka aliyewaumba wanamrigadi kuwa ni adui yao. Kwa hiyo Allah amewasajili kwenye ukafiri moja kwa moja. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, kana alkuffaru yatamannawna halaka nabii sallallahu alayhi wasallam walmuslimin. Mazingira ya awali ya Maka, makafiri walikuwa wanatamani na wanasaka fursa ya kumwangamiza mtume na wale wanaomfuata. Walikuwa wanatamani sasa hivi, halafu leo kesho huyu mtu tumuondoe, na akiondoka yeye tunafyeka wote waliokuja na itikadi yake hii wakaibeba. Walikuwa wanatamani hilo jambo. Kwa hiyo Allah akamwambia mtume wake hivyo, fa amarahu Allahu an yaqula lahum, Allah akamwamrisha mtume wake awaambie hawa mahasimu zake maneno haya, araaitum in ahlakani Allahu, munaonaje kwani kama Allah atakubali mi nife akaniua, wa man maiya, na wale wanaonifuata sote tukafa, bil imatati, kwa kifo cha kawaida, au ahliku au ahlaka man maiya, au wakafa wale wanaonifuata. Tukifa, mnaonaje tukifa? Fa ayu rahatin wa ayu manfaatin lakum fihi, nyinyi kama tunakufa sisi, nyie mtapata raha gani? Mtakaobaki nyuma yetu, raha gani mtapata na manufaa gani kwenu yatazidi tukifa sisi? Hakuna raha yoyote, pengine ndo shida ifike. Waman alladhi yujirukum min adhabi llahi, na kwa sababu nyinyi mko tofauti na sisi, mnamkufuru Allah na nyinyi mtastahiki adhabu yatawafika ambayo na sisi yametufika. Kufa ni lazima. Sasa mkifa mkenda kwa Mola wenu mmemkufuru. Man yujirukum min adhabi llahi, nani atakayekuokoeni nyinyi na adhabu ya Allah? Idha nazala bikum, ikawashukia, na nyinyi hamtobaki salama pia. Nani atakuokoeni na adhabu ya Allah ikija? Hal tazunnuna anna al-asnama takhlisukum wa tunqidhukum min al-adhabi al-alim, hivi mnadhania haya masanamu yenu yatawaokoa na kuwakomboa kutokana na adhabu inayouma? Hayana uwezo wote masanamu. Qul, akaambiwa tena Mtume, sema ewe Mtume, huwa arrahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna, huyo Allah ambaye nyinyi mnamkataa kwa kutetea miungu yenu, huwa Mola wetu huyo Arrahmanu, ndiye mwingi wa rehema. Kwa rehema zake ndo mnaneemeka nyinyi mnaompinga na sisi tunaomkubali. Ndo maana ya neno Rahman ni sigha ya rahma, lakini ambayo haibagui. Rehema zake Allah kwa ujumla wananufaika nazo viumbe wake wote wanaomkubali na wanaomkataa. Nyinyi mkimkubali ndo aliyewaumba, mkimkataa yeye ndo aliyewaumba. Mkimkubali riziki zenu yeye ndo aliyepanga anawapa riziki, hata mkimpinga riziki anawapa tu, kwa sababu nyinyi ni viumbe wake na ana ahadi ya kuwahudumia. Sasa qul, sema ewe Mtume, huwa arrahmanu, Allah ni mwenye rehema kwa viumbe wake wote. Amanna bihi, sisi tumemwamini, wakati nyinyi mnampinga mnamkataa. Amanna bihi, sisi tumemwamini yeye Mola wetu mwingi wa rehema. Wa alaihi tawakkalna, na tunamtegemea, tunategemea kwake. Qul lahum, waambie ewe Mtume, Amanna billahi alwahidi alahad, mimi na wanaonifuata tumemwamini Allah mmoja ambaye ni pekee na tunamwabudu peke yake. Wa alaihi i'tamadna fi jamii umurina, na kwake Allah tunategemea kwa mambo yetu yote. Tunamtegemea Allah kwa mambo yetu yote. Nyie mnategemea masanamu, sisi tunamtegemea Mola Muumba. La ala al-amwali warijali, sisi imani zetu haziko kwenye mali na watu. Hatutegemei mali wala hatutegemei watu. Asiye na Mungu wa msaada wake mkubwa anategemea utoke kwenye mali. Akishakuwa na mali basi huona kama ataishi milele vile. Akili yake inamtuma mali ndo inamuweka. Yahsabu anna malahu akhladahu, hudhania mali yake ndo inayomuweka, inayomtunza. Na kama si mali basi watu hutegemea watu, anategemea watu fulani. Kwa hiyo akijiungamanisha, akijihusisha na watu fulani, anakuwa na confidence kwamba mimi niko salama, niko chini ya uangalizi, ninalindwa. Sasa waumini hawako hivyo. Waumini hawategemei vitu, maada, mali au watu au chenginecho. Wanamtegemea muumba aliyewaumba. Qul huwa arrahmanu, sema huyo Allah mwingi wa rehema. Amanna bihi, sisi ndo tumemwamini. Wa alaihi tawakkalna, na kwake ndo tunategemea. Amanna billahi alwahidi alahad, sisi tumemwamini Allah mmoja aliye pekee. Wa alaihi atamadna fi jamii umurina, na kwa Allah ndiko tunakotegemea kwa mambo yetu yote. La ala al-amwali warijali, hatutegemei mali na watu. Fasataalamuna man huwa fi dalalin mubin. Sasa nyinyi mnayetegemea maada na mnakataa marejeo kwamba hakuna, fasataalamuna, muda sio mrefu mtajua. Hiyo sini ya taswifi manake ni muda wa karibu tu hapo mbele, sio muda mrefu. Fasataalamuna man huwa fi dalalin mubin, muda sio mrefu mtajua ni nani kati yetu sisi na nyinyi aliyo kwenye upotevu wa wazi. Na muda wenyewe ambao si mrefu ni mtu kufikwa na mauti. Pale wakati mauti yanamkuta mtu ndo huwa anaona reality, yale yote aliyokuwa anayakataa anayathibitisha mwenyewe wakati ule. Alikataa hakuna malaika, atawaona kwa macho yake mwenyewe wanakuja kuchukua amana waliotumwa, roho. Alikataa hichi na hichi na hichi, pale ataona umuhimu wa kila kitu. Sasa fasataalamuna man huwa fi dalali mubin, karibuni hivi mtajua nyinyi nani aliye katika upotevu wa wazi. Itakuja saa si muda mrefu kutoka sasa, nyie wenyewe mtakiri kwamba mlikuwa mmepotea. Lakini wakati huo ukifika, mtakapokiri, kukiri kwenu kutakuwa hakuna faida tena. Fasaufa taalamuna, karibuni hivi mtajua. An qaribin, tena muda sio mrefu, muda mdogo tu mbele hapo mtajua. Man huwa fi dalalatin, ni nani aliye katika upotevu. Nahnu am antum, ni sisi au nyinyi. Wanaoamini kuna maisha baada ya uhai au baada ya mauti, na wasioamini hicho kitu, nani aliyepatia na nani kakosea? Wa fihi tadidu lilmushrikin, lugha hiyo ni makamio makali kwa washirikina. Lakini ndo wengine mpaka amefikwa na mauti hawakuamini ukweli, wakenda wakaushuhudia wakati muwafaka baada ya kuondoka duniani. Qul, sema ewe Mtume, araaitum in asbaha maukum ghaura. Aya ya mwisho inasema araaitum in asbaha maukum ghaura, munaonaje Mkiamka siku moja mkapambazukiwa na siku, maji yenu yamekauka, mkaenda kisimani maji hamna, mtoni maji hamna, pakavu, ardhi imepoteza maji yote. Mnapinga Allah muumba ambaye ndiyo mneemeshaji wa kila kitu. Kama atawaonyesha demonstration siku moja, mnapambazukiwa na siku, asubuhi maji hamna duniani. Sasa kisimani hamna, mtoni hamna, ziwani hakuna maji, yamekauka. Faman yatikum bima'in ma'in, Mungu gani mwingine anaye uwezo wa kukuleteeni chemchem za maji? Huyu mnayemkataa aliyemiliki kila kitu anaweza akayatoesha maji juu ya ardhi. Mkafikwa na siku moja maji hakuna. Sasa kama kwenye ardhi yashatoka, mtayapata bombani? Hamna maji. Faman yatikum bima'in ma'in, Allah mnamkataa akisema akunyimeni maji, Mungu yupi katika miungu yenu anaweza akakuleteeni chemchem za maji akayatoa akayazua kutoka ardhini? Maana yake ni kwamba qul lahum ya Muhammadun, waambie ewe Muhammad watu wako hawa, akhbiruni, hebu niambieni, nihabarisheni, idha sara almau ghairan, ikiwa siku moja maji yakakauka katika ardhi, popote pale maji hakuna, hayapatikani, dhahiban fi a'maqi al-ardi, yamedidimia kwenye vina vya ardhi chini kabisa huko, hata ukachimba mita 500, kilomita 1 hukuti maji. Ardhi iambiwe meza maji yote, na ifanye hivyo, bihaithu, kwa namna ambayo la tastati'una ikhrajuhu, nyinyi mtakosa uwezo wa kuyatoa. Mbinu zenu za sayansi na teknolojia zitashindwa kuyapata maji yaliko, kama Allah atafanya jambo kama hilo. Faman yatikum bima'in ma'inin, yupi katika miungu yenu anaweza akakuleteeni chemchem za maji? Ardhi akaiamrisha toa hayo maji, ikatoa. Allah akaiamrisha meza maji yote, imemeza. Katika miungu wenu nani anaweza akaiamrisha ardhi toa hayo maji, na ardhi ikatoa? Faman alladhi yukhrijuhu lakum, Allah akiyadidimiza ardhini ndani huko, ni nani mwingine anaweza akawatolea? Faman alladhi, ni nani ambaye yukhrijuhu, anaweza kukutoleeni hayo maji, lakum, kwa ajili yenu, hata yakuna dhahiran jariyan ala wajhi al-ardi, mpaka yawe yanapatikanwa na kutiririka kwenye uso wa ardhi. Nani mwingine ana uwezo wa kukufanyieni hayo? Ubishi tu, maana wanaonyeshwa yale anayoyafanya Allah na miujiza mingi wameonyeshwa, lakini vyote wanajitia hamnazo, hawaelewi kitu. Na hizi ni dalili za kutosha za kuonyesha dunia ina mwenyewe na anaihudumia. Unapanda mbegu zinaota, unachimba chini ardhini ukapata maji, unatoboa pale ukapata mafuta, unachimbua ukapata dhahabu, fedha na vinginevyo, madini hayo. Hivi havikuja vyenyewe, vina mwenyewe anayewaneemesha. Kawatajia moja tu, mkiamka maji yamepotea, nani atawaletea maji? Na maji ndo uhai, ndo sosi ya uhai. Wajaalna min almai kulla shay'in hayy. Munaonaje siku moja kama patafanywa tu jaribio, maji yapotezwe, yamezwe na ardhi? Faman yatikum bima'in ma'in man alladhi yukhrijuhu lakum, nani atawatolea nyinyi maji kwenye ardhi? Hata yakuna dhahiran, mpaka yaonekanwe, yapatikanwe hapa juu, jariyan ala wajhi al-ardi, yawe yanatiririka kwenye mito, kwenye visima juu ya uso wa ardhi. Hal yatikum ghairullahi bihi, hii miungu yenu isiyokuwa Allah inaweza ikakuleteni maji? Inao uwezo huo?
Falima tushirikuna ma Allahi raziq, kwa nini mnafanya ushirikina, mnamshirikisha Allah, mnatengeneza vitu mkaviita Mungu pamoja na Allah ambaye ndiye anayewapa riziki, anawaruzuku wengine, shukurani zenu mnawashukuru wengine. Falima, kwa sababu gani? Tushirikuna ma alkhaliqi raziqi ghairahu, munamshirikisha Allah aliyewaumba na anayewapa riziki na vitu vingine ambavyo havifanani naye, minal asnami wal authani, katika masanamu yenu ya kuchonga na ya kufinyanga. Kwa nini mnafanya jeuri kama hii? Kama ilivyo katika hadithi al-Qudsi, Allah amesema inni wal insa wal jinna fi naba'in azim. Kama kuna mwingine mwenye uwezo kama Mungu, kama Allah, angelikuwa ana vitu vingi vya kujadili. Ndio maana anasema Allah, inni, mimi Mola wenu, wal insa wal jinna, na wanadamu na majini, fi naba'in azimin, tuna stori kubwa. Yani muumba na viumbe wake wana stori kubwa. Ingelikuwa yuko mdadisi anaye uwezo wa kuyadadisi mambo ya Allah, angelidadisi jambo hili. Akwamba sasa huyu vipi kaumba mwenyewe viumbe havikuwepo, kaumba, halafu wanamshinda, wanapingana naye. Lakini Allah mwenyewe ndo anasimulia hilo, inni, mimi, wal insa, na watu, wal jinna, na majini, fi naba'in azimin, tuna stori kubwa ya kuzungumzwa. Stori yenyewe iko hivi: akhluqu, mimi ndo ninayeumba, naumba mimi. Hawakuwepo hawa viumbe, nimewaumba mimi. Lakini baada ya kuwaumba, wayubadu ghairi, vinaabudiwa vingine. Mimi sikumbukwi kwa ibada. Nimeumba viumbe vyangu kwa malengo, havitaki kwenda kwenye lengo. Sasa kama kuna mdadisi angepata point ya kuzungumza hapa. Kafeli pale, katengeneza vitu mwenyewe vinampelekesha. Akhluqu, mimi ninaumba, wa yu'badu ghairi, niliyeumba siabudiwi, wanaabudiwa wengine, au vinaabudiwa vyengine ambavyo wala havikustahiki kuabudiwa. Wa arzuku, halafu mimi viumbe vyangu nimevikadiria riziki zao, mimi nawapa riziki. Na wengine makafiri, lakini Allah anawamiminia sana, wana maisha, wanaambiwa. Arzuku, mimi natoa riziki kuwapa viumbe wangu. Wayushkaru siwaya, lakini wanashukuriwa wengine wasiokuwa mimi. Yule aliyeneemeshwa sana, wala huwa hamjui aliyemneemesha. Shukurani anawashukuru wengine, hamshukuru aliyemneemesha. Atamshukuru bosi wake, kamuongeza mshahara, anampa fursa, tripu za nje na mambo mengine kama hivyo. Au anawashukuru majini wa kwao, sema kwetu bwana pale hatuko ovyo ovyo, wazee wamepajenga pale. Kwa hiyo atawasifu wazee wake na wale waliowekwa na wazee pale, usije mtupu mtupu hivi hivi tu, kichwa kichwa, pana wenyewe. Sasa hao wenyewe ndo wanaoabudiwa, ndo wanaoshukuriwa. Aliyeumba hashukuriwi. Jengine akasema Allah, khairi ila alibadi nazilun, kila siku nateremsha kheri zangu kwa waja wangu, kheri zangu zinashuka kwa waja wangu kila siku. Lakini upande wa pili, wa sharruhum ilayya said, shari zao ndizo zinazopanda kwangu kila siku. Kila siku ikija ripoti mbaya tu za utendaji wa viumbe wangu ndo ninazokusanyiwa. Huyu kakufuru, huyu kashirikisha, huyu kadhulumu, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Hawafati utaratibu. Wameumbwa lakini wanaabudu chengine. Wanapewa riziki, hawakutelekezwa, wakishashiba wanashukuru vingine. Wanapewa kheri mbalimbali, Lakini wao wanapeleka rekodi mbaya za shari kila siku. Halafu Allah anasema atahababu ilaihim binni'ami, mimi hujipendekeza kwa waja wangu kwa kuwapa neema neema mbalimbali, surprises. Kaoa mara kapata mtoto, kafanya biashara ndogo ikamtoa ikabariki, akapata mali nyingi, kafanya. Allah anasema huwa najipendekeza kwa viumbe wangu, ofa nyingi anatoa. Atahababu ilaihim, hujipendekeza kwao viumbe wangu, biniami, kwa kuwapa neema zangu. Wahum yatabarazuna anni bilmaasi, wao wanajitenga na mimi, wananikalia mbali kwa maasia. Hataki kunitii, ananiasi. Kwa hiyo hata akijipendekeza huyo mwenye kujipendekeza kwa kuwapa viumbe wake neema, wao wanachomlipa ni maasia, fujo tu. Ni hadithi ndefu, lakini hivi ndivyo Allah anavyostate hali ya binadamu. Kwa hiyo aya hizi za mwisho zimemalizia hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunasoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul huwa alladhi ansha'akum, sema ewe Mtume, waambie watu, yeye Allah ndiye aliyewavumbua nyinyi, hamkuwepo. Hivi mkijisikia mlivyo na mlivyo navyo, Allah ndo kakuleteni na kakupeni hivyo. Wajaala lakumus sam'a wal absara, kawajalia kawaumba vyema, mna uwezo wa kusikia, kuona, wal afida, na mna akili na nyoyo ambayo ni vyombo vya mazingatio na kutoa maamuzi, lakini maamuzi yenu yanakuwa mabaya, sio mazuri. Hamzingatii kheri, mnazingatia shari. Qalilan ma tashkurun, shukurani yenu kwa Mola wenu ni ndogo mno, hamjafikia kiwango cha kuridhisha cha kumshukuru. Qul, sema ewe Mtume, huwa alladhi dharaakum fil ardi, Mola wenu ndiye aliyewafanya muwepo kwa wingi katika hii ardhi. Kaumba mmoja, lakini kazalisha mkatoka wengi katika ardhi hii. Wa ilaihi tuhsharun, lakini mkiondoka hapa kuna siku mnakusanywa mbele yake, mtarudi kwa yule ambaye kawaleta hapa. Kwa hiyo hiyo ni kauli ya tahadhari, mujiandae msije mkarudi vibaya. Leo mko hapa, lakini kuna siku kwake aliyewaleta mtarudi. Wayakuluna, na wanasema ukiwaambia hivyo, wanasema watu, mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, hili unalotuahidi litatendeka lini kama ni mkweli kwenye unalosema? Au nyinyi mnaotuambia maneno haya, jambo hili linafika lini kama ni wakweli kwenye kauli yenu hiyo? Qul, waambie, innamal ilmu inda Allah, elimu ya uhakika ya jambo hilo iko kwa Allah mwenyewe. Lini analeta kiyama, yeye ndo anayejua. Hakuna katika ulimwengu, mbinguni wala ardhini anayejua. Innamal ilmu inda Allah, elimu ya jambo la lini kiyama kipo, hii iko kwa Allah mwenyewe peke yake. Wa innama ana nadhirun mubin, na mimi ni muonyaji tu, na nimeagizwa niwaonye na hilo jambo, mujitayarishe, mujiandae, mjipange kurudi vizuri. Kuna mambo huko mbele, lakini matayarisho yake yanafanyika hapa. Mtumie dakika zenu vizuri. Falamma raauhu zulfatan, watakapokuja kukiona kiyama kiko mbele yao, kishasogea mbele yao, siat wujuhu alladhina kafaru, zitasawijika na kuwa mbaya nyuso za wale waliokufuru duniani. Alama zote za ubaya zitadhihiri nyusoni mwao, kwa hiyo nyuso zitakuwa mbaya. Wakila, na wataambiwa, hadha alladhi kuntum bihi tad'un, hili ndo lile mlokuwa mnalikimbilia, mnaliharakisha, mnalidai. Kiko wapi? Kimekwama wapi? Kimezuiwa na nini na hivi.
Qul, sema ewe Mtume, araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya, kwani nyinyi mnaonaje ikiwa Allah ataniua mimi na wale walio pamoja na mimi, au rahimana, au akaturehemu Mola wetu akatuongeza muda tukaendelea kuishi, vyovyote itakavyokuwa. Lakini sisi na nyinyi tofauti upande wa huyo Allah. Kama Allah atatuua sisi sote tufe, mbakie nyie, au akiturehemu tukaendelea kuwepo. Ala kuli hali, hapa si mahala pa milele, tutaondoka tu. Suala, faman yujiru lkafirina, nani atakayewaokoa makafiri wanaomkufuru huyo Allah? Si ndo tunamwamini na tuna kampeni kwamba aheshimiwe, atiiwe. Akituua sawa, itakuwa time imefika, maana ndo lengo, hatukuletwa tuishi milele hapa. Akitupa muda sawa, tutaendelea kumtii, kufanya mema kwa manufaa yetu, maana tunaambiwa tutakwenda kuyakuta. Lakini kwa wanaokufuru, je, hapa duniani wamemkataa, alafu kwake wanarudi. Faman yujiru lkafirin, nani atakayewaokoa wanaomkufuru muumba wao, min adhabin alim, na adhabu inayouma. Lakini masuala wameulizwa, bado wamejitia pambani, hamnazo, mpaka wameondoka hivyo hivyo na ukafiri wao. Qul, sema ewe Mtume, huwa rrahmanu, huyo Allah tunayempigia kampeni aabudiwe peke yake ni Mola mwingi wa rehema. Kwa rehema zake wananeemeka wanaomkubali na wanaomkataa. Amanna bihi, sisi tumemwamini. Wa alaihi tawakkalna, na kwake tunategemea. Tumemwamini na tunamtegemea. Fasataalamuna man huwa fi dalali mubin, nyinyi mnaompinga ambao hammuamini, muda si mrefu mtakuja kufahamu ni nani kati yetu sisi na nyinyi aliye katika upotevu wa wazi. Kama sasa hivi mpaka hivi sasa hamjafahamu, muda si mrefu mbele mtafahamu man huwa fi dalali mubin, ni nani aliye kwenye upotevu wa wazi kati yetu sisi tuliosilimu na nyinyi mliokufuru. Mtajua karibuni hivi nani kapotea. Falamma ra'u Qul araaitum in asbaha maukum ghaura, sema ewe Mtume, waulize hao watu, mwaonaje kama mtaamka maji yenu yamezama, yamekauka katika ardhi, kila mahala maji hakuna. Faman yatikum bima'in ma'in, nani atakayewaletea chemchem za maji? Akaiamrisha ardhi, toa maji hayo, itoe yaje tena juu. Allah kayapoteza, nani atayaleta? Kwa leo inshallah tunaishia hapo, ni aya ya 30 tumetimiza inshallah idadi ya aya. Tutakuja kuendelea na sura ijayo baada ya kuipitia. Tulisema tuipitie yote tangu mwanzo mpaka mwisho. Tutakuja kuipitia darsa ijayo inshallah, kabla hatujaingia sura nyingine. Tukitoka Suratul Mulk tunaingia kwenye Suratul Tahrim, sura ya 66 insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tunaendelea inshallah. 205 inshallah kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala.